E bwana, moja kati ya ishu ambayo inazidi kulindima kwelikweli na kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii ni hii ambayo imeweza kuibuka muda huu na ikimuhusu moja kati ya mwanadada ambaye sifa zake zimekuwa ni muhabarishaji, akitoa news au taarifa kuhusiana na macelebrity wakubwa sana kutokea hapa 255 ambao of course wamekuwa na mafanikio makubwa sana, na pindi ambapo wakiweza kumzungumzia celebrity yoyote yule, ndivyo ambavyo pia naye mwenyewe masuala ya kimaokoto yanakuwa yanakaa vizuri, kwa sababu idadi kubwa watu inakwenda login kwenda kwenye application yake ambayo ameweza kuicreate, na mwisho siku analipia ili kupata information mbalimbali ambazo wanakuwa wanazihitaji kutoka kwa macelebrity wakubwa, na mwisho siku mambo yanakuwa yanaenda viral kwa kasi zaidi. Na amekuwa akijiita Dada Taifa na wengi wakimjua kwa jina la Mange Kimambi, moja kati ya jina ambalo ni famous sana hapa 255 na especially kwa watu ambao wamekuwa ni wa kimitandao zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akichafua hali ya hewa kweli kweli pindi ambapo akiweka news yake au taarifa yake bwana kuhusiana na celebrity fulani inakuwa inakwenda viral sana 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 sana. So kuna issue ambayo imeweza kutokea na hii bwana ni baada tu ya superstar moja kutokea hapa 255 kuweza kuingia kwenye kikaango cha Mange Kimambi. Kumbuka kwamba ukiweza kuingia tu kwenye mtego wa Mange Kimambi bwana, ni lazima uweze kujishangaa wewe mwenyewe mambo yanavyokuwa. So watu wengi wameweza kustajabu kwelikweli, kwa sababu ni mtu ambaye aliweza kuwa na news zake akiziweka basi napata influence kweli kweli na kuweza kuangaliwa katika level ya hali ya juu sana. So jambo ambalo limeweza kuibuka ni kwamba Mange Kimambi bwana amekuwa yuko na beef kali sana na moja kati ya superstar ambaye ni mzuri sana kutokea hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Zuchu mwenye mafanikio makubwa sana katika engo ya muziki tokea ameanza ku drop out nyimbo zake na zimekuwa zikipata naweza nikasema kupata influence kubwa sana, kukubalika zaidi na kufika katika level za hali ya juu. So jambo ambalo kuja ku happen ni kwamba vita yao ile ni kama vile imeanza kuwa serious kwa hivi sasa kutokana na kitu ambacho ameweza kukiweka wazi Mange Kimambi muda huu, na ndicho ambacho kimeweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu ambao of course hawakuweza kuexpect au kutarajia kama issue hii ingeweza kuibuka na kuweza kuibua hisia za namna hii, kwa sababu watu wengi wameanza kuchukulia hili swala katika attention ya hali ya juu sana na kuweza kuangalia hawa ma celebrity kwenye level ya hali juu sana. Kumbuka kwamba Zuchu yupo na mpenzi wake ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, na wamekuwa katika mahusiano kwa kipindi cha muda mrefu sasa, wana miaka kadhaa ambayo wako hapa katikati kwenye mahusiano yao, lakini hatujai kuona kwamba tukisikia kwamba huenda labda Zuchu ana ujauzito wa Diamond Platnumz au kuna vitu ambavyo vimeweza kutokea wamepata mtoto na vitu kama hizo zote hatujaweza kuzisikia. So watu wengi wamekuwa na doubts kubwa sana kuhusiana na hili swala kwamba imekuwaje na vitu kama hivyo, kutokana na historia ya Diamond Platnumz kwamba huenda akiwepo na wewe katika mahusiano ya kimapenzi obvious lazima basi uweze kupata mtoto au kuweza kujikuta umeweza kupata ujauzito na vitu kama hivyo. So ni hicho ni kitu ambacho ni must obviously. Tumeweza kuona kuanzia 2015 kipindi ambacho alikuwa na date na celebrity ambaye ni mzazi mwenza pia, ambaye si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, aliweza kufanikishwa kuweza kumpatia zawadi ya watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan. Vivyo hivyo hata kwa Tanashadona naye ambaye of course aliingia kwenye mahusiano naye kimpenzi na mwisho siku pia akaweza kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior. Lakini at the end of the day pia tumekuja kuona kwa mtu mwingine ambaye pia Hamisa Mobetto ambaye aliweza kudai kwamba ameweza kupata mtoto na Diamond Platnumz, lakini akaweza kuachana kutokana kwamba mtoto aliyekuja kupatikana Diamond Platnumz hakuweza kuridhika naye kwa kuweza kuhisi kwamba ni mtoto wake kabisa. So ukiangalia hiyo tendency ni kwamba wote hawa wameweza kukaa nao kwa miaka fulani na waliweza kusikika skendo za watoto, lakini kwa upande wa Zuchu imekuwa ni swala ambalo ni gumu sana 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 sana, na mpaka hivi sasa watu wengi wameweza kutilia shaka na doubt fulani juu yake. So Mange Kimambi bwana, kama unavyojua, huyu ni dada wa taifa na ni mtu ambaye amekuwa akiwa ni mhabarishaji mkubwa sana, hasa kuhusiana na behind the scene ambazo zinawahusu macelebrity wakubwa kutokea hapa 255. Bwana ameweza kuweka wazi hili swala na kuweza kuhakikisha watu wengi waweze kujua kiundani kinagaubaga watasema kwamba hii ikoje na kwa nini Zuchu mara nyingi amekuwa akimshautia sana sometimes Diamond Platnumz kuhusiana na hili swala kwamba anahitaji mtoto, lakini imekuwa ni ngumu na vitu kama hivyo, na mambo yamekuwa ni mengi sana hapa katikati ambayo of course sometimes yanamfanya bwana Zuchu anakuwa anakasirika kwa namna moja au nyingine, kwa kuweza kuhisi labda Diamond Platnumz lengo lake ni kuweza kumchezea tu, then anakuja kumwacha na vitu kama hivyo. So Street imekuwa na maswali mengi, lakini Mange Kimambi ameamua kutoa majibu ya vitu hivi vyote na kuweza kuweka wazi kwamba chanzo ni kipi ambacho kimeweza kusababisha mpaka Zuchu amekuwa ni mlalamikaji mkubwa sana kwa Diamond Platnumz kuhusiana na masuala ya mtoto au watoto au kuweza kuolewa, kwa sababu hizo ndo ndoto zake kubwa ambazo yuko nazo kwa hivi sasa na haswa kwenye uhusiano wake wa kimapenzi. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi na wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So imekuwa ni swala ambalo limechukua attention kubwa sana mpaka hivi sasa na linaangaliwa katika level ya hali ya juu sana, kwa sababu idadi kubwa watu bwana, kadri muda unavyozidi kwenda inazidi kuangalia kinagaubaga hili swala. So Mange Kimambi ameamua kuvujisha siri hii ya kwamba Zuchu bwana, before alikuwa na ugonjwa, na huu ugonjwa ndio ambao umeweza kumsababishia yeye kuweza kujikuta akishika ujauzito unakuwa unaharibika, na hii imekuwa ni tatizo lake la kipindi cha muda mrefu sana. So na imekuwa ni chanzo ambacho Diamond Platnumz amekuja kukigundua, na ndio maana amekuwa ni mvivu sana kutaka kutimiza ndoto yake kubwa ambayo yuko nayo kutaka kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz kutaka kumuoa kabisa Zuchu, akiweza kuhisi kwamba vipi kama akiweza kumuoa afu ikawa ndo tatizo la milele kwamba huenda asiweze kupata mtoto, japo kwa yeye tayari ameshapata watoto kutoka kwa wazazi wenza, kwa Zari the Boss Lady akiwa na watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, na kwa upande wa Tanashadona akiwa na mtoto mmoja ambaye ni Naseeb Junior. So ni kitu ambacho kimechukua nafasi kubwa sana na kuweza kuwa ni gumzo kwelikweli. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa na upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.